Unaangalia Al Kheri Online TV.
اللهم صل على محمد وآله، اللهم صل على محمد وآله. شرع أحمد ودين ما بدا به، اللهم صل على محمد وآله. شرع أحمد ودين ما بدا به، اللهم صل على محمد وآله. بدا الجمال مصطفى كبدر في كماله، اللهم صل على محمد وآله. تمام حال لامع ألم تر جسمانه، اللهم صل على محمد وآله. تمام حال لامع ألم تر جسمانه، اللهم صل على محمد وآله. محمد محمودنا مرادنا لقائه، اللهم صل على محمد وآله. خيار خلق أحمد ختام أنبيائه، اللهم صل على محمد وآله. محمد محمودنا مرادنا لقائه، اللهم صل على محمد وآله. اللهم صل على محمد وآله، اللهم صل على محمد.
الحمد لله الذي جعل الحج إلى بيته الحرام ركنا من أركان الإسلام وقواعده، وكلف به من استطاع من الجن والإنس من بين الأنام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, nako ni kufuata amri zake na kujiepusha na makatazo yake. Ndugu Waislamu, tunaishi ndani ya miezi mitukufu, tukianzia na mwezi huu wa Dhulqaada mfungo pili. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa nasi ya Qur'ani tukufu ametueleza kwamba kuna miezi minne iliyo mitukufu, na akatutaka tusidhulumu nafsi zetu kwa kutenda maasi katika miezi minne hiyo. Aliposema ndani ya Qur'an, inna iddata shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Sadaqa Allahu al-azim. Hakika idadi ya miezi yenye kutimiza mwaka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tokea alipoumba mbingu na ardhi, 12 shahran, ni miezi 12. Kwamba miezi 12 ndiyo inayotupatia hesabu ya mwaka mmoja. Dhalika ad-dinul qayyim, huo ndio mfumo wa Mwenyezi Mungu ulio madhubuti kabisa. Lakini akaeleza katika hiyo miezi 12, akasema kuna miezi minne iliyo mitukufu zaidi.
Miezi hiyo amekuja kuifasiri Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni Dhulqaada wa Dhulhijja wal Muharram wa Rajab. Mitatu ni hii ambayo inafuatana, mfungo pili, mfungo tatu na mfungo nne, na mwingine ni mwezi wa Rajab ulio peke yake. Miezi hii Allah subhanahu wa ta'ala akasema, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu katika hiyo miezi minne kwa kutenda maasi. Yani afadhali dhambi uifanye nje ya miezi hiyo, lakini Allah Allah, ikifika miezi hiyo minne, ambapo mmoja ndiyo huu tumekwisha uanza wa Dhulqaada, mfungo pili, tusifike mahala tukadhulumu nafsi zetu kwa kutenda maasi. Ndugu Waislamu, kwa kuzingatia munasaba, pia mfungo pili ni katika miezi ya Hija. Alhajju ashhuru ma'lumat, Hija ina miezi yake maalum. Tumekwisha ingia katika miezi ya Hija ambapo ni huu mwezi wa Dhulqaada na masiku 10 yale yaliyomo ndani ya Dhulhijja. Miezi hii ni miezi ya Hija ambapo waumini wa dini ya Kiislamu duniani kote wanajiandaa kuelekea ila Baitillahi alharam, katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyo tukufu, kwa ajili ya kutekeleza ibada ya Hija. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an anaizungumzia al-Kaabatu Sharifa kama ndiyo nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu kwenda kufanya ibada ya Hija. Anasema, inna awwala baitin udhiya linnas lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana aminan walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafar fa inna Allaha ghaniyun 'anil 'alamin. Inna awwala baitin udhiya linnas lalladhi bibakka, hakika nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu kwenda kufanya ibada ni ile ambayo iliyopo Makka. Bakka ni ismun min asma'i Makka, ni nyumba iliyopo Makka, ndiyo nyumba ya kwanza kuwekwa katika ardhi hii kabla ya nyumba yoyote ile. Na hata almuarrikhun, watu wa tarehe na wasomi na wanawazuoni, wakawa wanajiuliza, idhan man bana hadha albayt, ni nani aliyejenga nyumba hii? Kuna kauli zaidi ya 11. Kuna waliosema banahu Adam alayhi salatu wasalam, nyumba hii ameijenga Nabiullahi Adam. Kuna waliosema banahu Shith alayhi salatu wasalam, nyumba hii ameijenga Nabiullahi Shith. Kuna waliosema banahu Nuhu alayhi salatu wasalam, Nabiullahi Nuhu ndiye ambaye aliyejenga. Kuna waliosema banahu aljinnu, banahu almalaika, banahu alamaliqa. Lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu amesema ni nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu, wengi kati ya wanaozuoni wakasema idhan banahu almalaika, basi nyumba hii itakuwa imejengwa na malaika ambao walikuwa kabla ya watu. Awwala baitin udhiya linnas lilladhi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamin, alkaabatu sharifa, nyumba ambayo imejengwa na hao almalaika alayhi salatu wassalam, lakini ikaja kuendelezwa na Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam na mwanawe Ismail. Ibrahim na mwanawe Ismail walikuja kuiendeleza nyumba hii.
Si wao walioijenga nyumba hii. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Nabiullah Ibrahim na mwanawe Ismail walikuja kuzinyanyua hizi kuta za ile nyumba. Albani idhan huna huwa Jibril, huwa Ibrahim alayhi salatu wassalam, والمساعد هو إسماعيل عليه الصلاة والسلام، والمهندس جبريل عليه الصلاة والسلام. Muhandisi wa jengo lenyewe alikuwa ni Jibril, lakini mjengaji wa kunyanyua zile kuta ni Ibrahim na mwanawe Ismail. Wakafanya kazi hiyo ya kuijenga nyumba ile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walamma faragha Ibrahim wa ibnuhu Ismail min bina'i hadha albayt alsharif الكعبة الشريفة حتى أصبحت صالحة. Walipomaliza kuijenga kwa maana ya kunyanyua zile kuta mpaka ikawa safi vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka. Amara Allahu khalilahu Ibrahim alayhi salatu wassalam an yu'adhina fi an-nas bil hajj. Ndipo Mwenyezi Mungu akamwamrisha mja wake mpenzi wake Ibrahim awatangazie watu sasa ibada ya hija. Waadhin fi an-nas bil hajj ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimati al-an'am fakulu minha wa at'imu al-ba'is al-faqir. Ibrahim watangazie watu ibada ya hija. Ya'tuka rijalan, kuna wengine watakujia kwa miguu wakitembea. Wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq, na juu ya kila mnyama aliyekonda kwa machovu ya safari, watu watakuwa wakija kutoka kila pande za dunia. Ibrahimu watangazie watu ibada ya hija, waje kufanya nini? Liyashhadu manafi'a lahum, ili waje kushuhudilia manfaa yao, manafi' ad-dunyawiyya wal ukhrawiyya. Katika ibada ya hija kuna manfaa ya kidunia na ya akhira. Liyashhadu manafi'a lahum, watakuja kushuhudilia manfaa hayo. Wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumatin, na ili wapate kulitaja jina la Mwenyezi Mungu katika masiku maalum, masiku maalum ambayo yana fadhila kubwa. Ala ma razaqahum min bahimatil an'am fakulu minha wa at'imu al-ba'is al-faqir. Kwa Ibrahimu alipopewa amri ile, fasaida ala jabali Abi Qubais wasah, akapanda juu ya jabal Abi Qubais akapiga kelele akasema, ya ayuha nasu, enyi watu, inna Allaha qad ittakhadha baytan fi Makkah wa annahu awjaba alaykum alhajja fahujju. Enyi watu, Mwenyezi Mungu amejifanyia nyumba katika mji wa Makka na amelazimisha kwenu kwenda kuhiji, nendeni mkahiji katika nyumba hiyo. Faajabahu man kana fi aslabi rijali wa arhami nisa, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbaik. Wakamjibu wale ambao walikuwa hawajazaliwa, wako katika migongo ya baba zao na kwenye mishipa ya matiti ya mama zao, yani watu ambao hawajazaliwa kabisa, ndio kina sisi na wengine. Tulimjibu Ibrahim, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, tumekuitika ewe Mola, tumekuitika, tumekuitika, huna mshirika, tumekuitika. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, hakika shukurani na neema zote na ufalme ni wako. La sharika laka labbaik, huna mshirika Mwenyezi Mungu, tumekuitika. Mualikaji ni Allah subhanahu wa ta'ala, na Ibrahimu akafikisha mwaliko huo ambao unaendelea ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama, kuitikiwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na waja wake kuelekea katika nyumba hiyo. Idhan ndipo utaona kwamba alhajju huwa mu'tamaru alkhairi alalami as-sanawi. Hija ni mkutano wa kheri wa kila mwaka Wa kimataifa ambao hauna mfano wake. Ni mkutano wa kimataifa ambao hauna mfano wake. Watu wa mataifa mbalimbali wanakutana pale wakiwa wanafanya matendo ya namna moja, wote wakiwa sawa. Ukiangalia vazi la ihram, watu wote wanavaa, maskini na fakiri, mtawaliwa na anayetawala, almuluku waruasa, wote ni sawa, pamoja na maskini wote wanavaa vazi la namna moja, kuonyesha usawa na kuondosha kibri cha mtu alichokuwa nacho. Kama ulikotoka ulikuwa wewe ni kiongozi, wewe ni sawa tu na mtu mwingine mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kibri chako kiache kule, jione kwamba wewe ni sawa na watu wengine, uko mbele ya Mola wako, mmevaa mavazi yanayofanana. Innasu sawasiya ka ashnanin misht, watu wanaonekana hapo, watu wote wako sawa kama mfano wa meno ya shanuo. La fadla li ahadin ala ahadin illa bittaqwa, hakuna ubora wa yoyote juu ya mwingine ila kwa uchamungu wake. Wote tunakuwa sawa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni ibada ya hija ambayo inatufundisha usawa, kwamba sote sisi ni sawa mbele ya Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Mbora wetu ni yule ambaye aliyemcha Mungu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wanakutana kule ambapo wanashuhudilia yale manafi aliyosema Mwenyezi Mungu, liyashhadu manafi'a lahum, ili wakashuhudilie manufaa yao. Watu wanakwenda kushuhudilia manafi' al-ijtima'iyya, manafi' al-iqtisadiyya, manafi' al-ruhiyya, manafi' al-siyasiyya. Kuna manufaa mbalimbali katika ibada ya hija. Kuna manufaa ya kisiasa, manufaa ya kijamii, manufaa ya kiuchumi ambayo yanapatikana katika ibada ya hija. Hata biashara, tumeruhusiwa kufanya biashara katika msimu wa hija. Mamlakatul Arabiyati Saudia ni msimu ambao daula ile inaingiza fedha nyingi, ni manafi. Lakini hunaka manafi likulli afrad, kwa watu mmoja mmoja, kila mtu anaweza akafanya biashara katika mausimu alhajj. Lakini tunakutana watu wa mataifa mbalimbali, tunabadilishana mawazo, tunajuana, tunaulizana juu ya mienendo ya nchi zetu. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum, hakika si vingine waumini Waislamu wote ni ndugu, tengenezeni kati ya udugu wenu kati ya mataifa mbalimbali. Lazima tuwe na chain kati ya Waislamu na Waislamu, wa nchi hii na nchi ile. Mu'tamar al-Hajj, mkutano wa hija unatuleta pamoja katika sala hilo. Haitoshi tu kwenda kule, unashindwa hata kutengeneza rafiki kutoka nchi yoyote ile. Unakaa na jirani yako unasali naye, unashindaje kumuuliza unatokea wapi ndugu yangu, vipi hali za Waislamu katika nchi yenu? Tengeneza mahusiano na watu kimataifa. Hayo ni manafi. Mnaweza mkafanya biashara, mnaweza mkabadilishana mienendo juu ya mwenendo wa dini yenu katika nchi hizo. Ni manafi. Haya ni manufaa ambayo tunayapata katika ibada ya hija. Liyashhadu manafi'a lahum, ili wapate kushuhudilia manufaa yao. Sasa ibada hii kongwe ambayo Waislamu sasa wanajiandaa duniani kote, kila mmoja ajiandae kwa ajili ya kutekeleza ibada hii. Man istataa ilayhi sabila, mwenye kuweza wa kufanya kuelekea katika njia hiyo ya kwenda huko afanye, na kila mmoja ajitahidi kuondoka kwa mali ya halali, ili unaposema labbaik allahumma labbaik, nimekuitika ewe Mola, nimekuitika, uitikiwe labbaika wa saadaik, ukubaliwe. Lakini kama utakwenda na mali ya haram, unaposema labbaik allahumma labbaik, utajibiwa min qibali arrahman, la labbaika wala saadaik wa hajjuka mardudun alaik. Hakuna cha labbaika wewe, wala una heshima yoyote, wala una wema wowote, Wa hajjuka mardudun alayka, na hija yako unarejeshewa mwenyewe. Umeiba huko, umedhulumu watu, unakuja huku, la labbaika wala sa'daik, hukubaliwi. Tutafute chumo za halali, tuelekee kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kutengeneza ibada hii ya hija. Ndugu Waislamu, kwa hakika hii ndiyo miezi ya hija, ni ashhuru maalumat. Tujiandae kwa ajili ya utekelezaji wa ibada hii, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man hajja hadha albayt falam yarfuth walam yafsuq raja'a ka yawma waladatu ummu, anayekwenda kuhiji katika nyumba hii asifanye uovu wowote, asifanye ufasiki wowote, atarejea katika mji wake kama siku aliyozaliwa na mama yake. Kwa maana hija yake ikiwa ni haja mabruran, na sa'i yake ikawa ni sa'i mashkuran, na dhambi zake zikawa ni dhamba maghfuran, anarudi kama siku aliyozaliwa na mamake. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe kwa wale ambao hawajapata bahati hii. Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe kwenda haji. Tumuombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atusamehe dhambi zetu mbalimbali. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala awasamehe wazee wetu waliotangulia. Tumuombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aendelee kudumisha amani ya nchi yetu na utulivu wake. Birahmatihi wa huwa arhamur rahimin. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. Ya hija tunazungumzia nguzo ya tano katika nguzo tano za Uislamu, na ndiyo nguzo ya mwisho ambayo inawaleta Waislamu katika wahda. Hakuna jambo kubwa kama wahdatul umma alislamia, umoja wa umma wa Kiislamu. Kama inawezekana katika ibada ya hija tukasahau tofauti tulizo nazo, madhahibu zetu, tukakutana na tukafanya mambo kwa namna moja, tujifunze kwamba hilo linawezekana hata katika nchi zetu. Ajabu ya mambo ambayo tulionayo leo, sisi Waislamu ni ndugu, na udugu wa nasab haushindi ukhuwatu alislam, haushindi udugu wa iman. Ajabu iliyoje kwa Waislamu kwamba wanaweza kuwa na magomvi katika nchi yao. Watu wawili wanaweza kuwa hawaelewani katika nchi yao, wana magomvi haya na yale, lakini hata wanapofika Makka, wanapofika Madina, wanaweza kukutana ila Arafatillah, wanaweza wakakutana fi Baitillahi alharam, wanaweza wakakutana fi Masjid an-Nabawi, katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hilo litoshe kuondosha mafundo yaliyomo ndani ya nyoyo zetu. Kama ndugu yako Muislamu husemi naye, hampatani, mna chuki, mmekutana haram, Allah kawakutanisha Makka, ndani ya nyumba yake iliyotukufu, au ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au ndani ya Arafat, au ila Muzdalifa, au ila Mina. Chukua hilo kwamba ni kheri kwenu, malizeni tofauti zenu, pataneni, pianeni mkono kwamba mmekutana mahala patakatifu. Kama mmeweza kuacha madhahibu zenu, mkawa huku mnabughudhiana kwa sababu ya madhahibu, lakini tazama Baitullahi alharamu imewakusanya. Maana yake nini? Madhahibu hayana maana yoyote mbele ya kalimatu tauhid, mbele ya kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ni kilima ambacho kinatuleta pamoja, kilicho zaidi ya madhahibu zetu. Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum.
Hakika waumini wote ni ndugu, patanisheni kati ya udugu wenu. Wafaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yarda, Mwenyezi Mungu atuwafikishe kwa yale ayapendayo na kuyaridhia. Wa'lamu anna Allaha salla ala nabiyhi qadiman wa amarakum bidhalika irshadan wa ta'lima, wa qala ta'ala wa lam yazal qailan alima mukhbiran wa amira, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi.
Unaangalia Al Kheri Online TV.